Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na MillardAyo.com. Ni mara baada ya tukio la mama mwenye umri wa miaka 30 na baba mwenye umri wa miaka zaidi ya 50 kusadikika kumwingilia mtoto wake na kumfanyia kitendo cha udhalilishaji. Ayo TV imempata mama mzazi wa mtoto huyo na hapa anatuelezea hali ya mtoto wake huyo mwenye umri wa miaka 6 na yuko darasa la kwanza. Mama wakati akizungumza na Ayo TV anasema kwamba hali ya mtoto sio nzuri, kwani amekuwa akitoka majimaji kwenye sehemu zake za siri, jambo ambalo mama huyu linazidi kumsikitisha. Na hapa Ayo TV imepata nafasi ya kuzungumza na mzazi huyo, anatuelezea tukio zima lilivyokuwa. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na MillardAyo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Siku nilogundua mtoto wangu alofanyiwa udhalilishaji ilikuwa ni tarehe kwanza 30. Baada ya kumchukua mtoto kumuosha asubuhi na mvua nguo, nikamwona anatoka uchafu wa chini, usaha wa njano na unatoka na vidudu. Nikamuuliza, akanambia hili swala. Nikamuuliza akakufanyia nani? Akanambia babangu mzazi ndo alonifanyia, lakini mpaka sasa hivi kanambia nikisema ataniua. Cha mimi kuchukua hatua cha kumpigia simu mama yangu, akanambia mimi nina mgonjwa lakini nitakuja. Akawatuma watu wakaja wakanichukua na mtoto, ndo tukafikia hapa kwake mama yangu. Ndo tukaja humu, kuja humu wale watu wakaja upande wa wanaume. Kufika upande wa wanaume wanataka asamehewe mshtakiwa. Mimi nikachukua hatua ya kutoka nje. Baada ya kutoka nje, kuna mama yangu mdogo, yeye ndo akatoka akaniuliza nani alofanywa hichi kitendo, baada ya mimi kulia. Nikamwambia si mimi, ni mwanangu mzazi mdogo ana miaka 6 ndo alofanyiwa kitendo. Akarudi tena ndani, akawa anazungumza na wale watu, akawatimua. Mimi nikabaki zangu nje, sikurudi tena ndani. Na baada ya hapo mtoto akachukuliwa akapelekwa hospitali Mwera. Kwanza alipelekwa akahojiwa, kuhojiwa akasema. Baada hapo akachukuliwa moja kwa moja mpaka hospitali. Kufika hospitali akahojiwa, akasema, akachunguzwa, akatizamwa. Mimi nikapata ripoti, kafanyiwa kote kote sehemu mbili. Liliniuma hilo tendo mpaka sasa hivi naumia. Na mimi kugundua yangu, mimi natumia dawa za mental, lakini kugundua yangu nilikuwa sigundui. Mpaka hiyo siku ya tarehe 30 ndo namuona mwanangu anatoka uchafu, na lakini niliumia.
Pole sana. Na mazingira yalikuwa yakoje wewe na mwenzako ndani? Ulikuwa ni mtu wa kutoka na kumwacha au kulikuwa kuna mazingira gani hasa mpaka labda jambo hilo limekuja kushamiri mpaka kugundua?
Mazingira ya ndani tunaoishi, simwachi mtoto peke yake, ila tunalala sote watu watatu ndani kwenye godoro chini. Lakini anasubiri mimi ningeshalala ndo anafanya kitendo chake usiku.
Ndio. Na umewahi kabla kugundua kitendo hiki, labda uliwahi kushuku siku moja baada ya kuja kugundua kwamba mtoto amefanywa hivyo, halafu ukajaribu kuunganisha picha, uliwahi kugundua chochote labda, au kuna siku fulani ndio maana ilikuwa hivi?
Sikuwahi kugundua mwanzo, lakini kuna siku moja niliwahi kugundua, nilimuona na kibukta kazungukia kwa kule mtoto, lakini nikamuuliza unatoka wapi, akanijibu natoka zangu chooni, lakini mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Lakini mimi wakati huo naenda zangu chooni kwenda zangu kujisaidia. Nikarudi zangu nikalala. Ndo niligundua hapo tu, lakini sijagundua tena kitu chengine mpaka mtoto mwenyewe nikaja nikamuona ndo namkogesha ile anatoka uchafu, ndo akanambia.
Na baba yeye ana miaka mingapi?
Ana miaka 50 na kitu.
Ndio. Okay, baada ya yote hayo kutokea, hatua zipi ambazo ulizichukua hadi sasa?
Mpaka sasa hivi hatua nilochukua, niliomba serikali nisaidie kuhusu mwanangu na hali yake, nikimuosha anaumia, akikojoa pia anaumia. Mpaka sasa hivi hatujui kwenye nini yake la uzazi lina kaumia vipi. Na mpaka sasa hivi mtoto akikaa chooni akienda zake anakuwa anaumia.
Kwa hiyo kesi sasa hivi kuna mahala popote ambayo imefika, na kama mtoto labda anatumia dawa zozote au kuna chochote?
Mtoto kutumia dawa anatumia ya kujipaka na nini kunywa, alishapewa ya hospitali kunywa. Lakini alhamdulillahi rabbil alamina anaendelea vizuri kidogo, lakini bado uchafu unatoka na vidudu bado havijakata.
Na labda mtuhumiwa tuelezee kama amepelekwa kwenye vyombo husika kwa ajili ya kesi zaidi au nini ambacho kiliendelea?
Mtuhumiwa baada ya kusikilikana hapo alitiwa kituoni. Baada ya kupelekwa kituoni akawekwa ndani, tukawa tunafuatilia kesi. Siku tulioenda kufuatilia jalada letu limefika vipi, tukaambiwa kesi yenu inaendelea vizuri, lakini ishafika juu, inakuwa iko mbele, lakini ndio inafuatiliwa kesi yenu iko vizuri, lakini mshtakiwa wenu ametoka. Siku tulioenda kituoni mimi sikuweza kurudi, tukabaki kule kule kituoni. Nikajiuliza kwa nini katoka, nikamwambia mama turudi. Tukatoka pale tukaenda zetu skuli. Skuli tukazungumza na walimu wake, waliumia sana na wao walilia, tukaambiwa turudi tena kituoni. Kurudi kituoni tukaongea na mkuu wa kituo. Baada ya kuongea na mkuu wa kituo akasema mshtakiwa awe kaua awe amebaka, masaa 24 tu anatakiwa akae kituoni. Ndipo hapo wanashtakiwa wao. Niliumia sana kutoka yeye mshtakiwa kituoni.
Kwa hiyo nyinyi baada ya kuhoji waliwapa tu sababu hizo?
Walitoa sababu hizo. Mimi sikusoma, lakini mama yangu alipewa majadala ya kusoma akasoma. Lakini mkuu wa kituo pia alisema kama hakumtoa yeye, kuna mtu itakuwa amemtoa.
Ndio. Sawa, unaiambia nini serikali pamoja na wizara ambayo inahusika na watoto kwa tukio hili ambalo limefanyika?
Naambia serikali wanisaidie kutokana na watoto kwa tokeo hili lililonitokezea. Sina mama na mpaka sasa hivi watoto wangu nimeachiwa mwenyewe, hawana huduma yoyote mpaka sasa hivi. Hasa hasa yule ni mtoto wa kike, anazidi kuumia mpaka sasa hivi hali yake mbaya.
Sawa, na wana watoto wangapi?
Watoto wawili.
Lakini kitendo cha familia ya mwanamume huyu kuja kutaka suluhu upande wa pili, na maana hiyo inadhihirisha nini? Kwamba jambo limefanyika. Kwa sababu angekuja angesema kwamba halijafanyika, tunaenda kwenye vyombo vya upelelezi, kafanyika upelelezi, wangekuja na lugha hiyo. Lakini kuja kuniambia kwamba oh, tusameheane, yameisha, ina maana gani kuniambia yameisha? Maana yake nimefanya. Kwa hiyo kama wenyewe wanakiri kama kweli mtoto wao amefanya, kwa nini mamlaka zishindwe kufanya kazi yake? Na leo sana jeshi la polisi. Lakini leo nimekuja na nawaahidi kwamba serikali itafanya hiyo kazi ya kutoa msaada kwa huyu mtoto wa kisaikolojia, kimatibabu, kuhakikisha kwamba kwanza anarudi katika hali yake ya afya yake iwe vizuri, kwa sababu bado ni mdogo, anahitaji kuendelea na masomo yake, lakini kwa hali alionayo sasa hawezi kuendelea na masomo, lazima atibiwe. Lakini pia kuona kwamba asije kapata madhara yoyote. Nawashukuru familia kwa sababu kuna dawa ambazo wanatumia ambazo wameelekezwa na hospitali, kwa madaktari wametoa hizo dawa kuelekeza. Lakini tutakwenda naye zaidi kwenda kuona kupima hivyo vipimo vingine, kuona je, kuangalia tumbo la mtoto, lakini kama mtoto wa kike anavyokuwa, maana ana fuko la uzazi, kwenda kuona je athari gani ambayo ipo juu, kama ni dawa kuendelea kutumia dawa, lakini waendelee kutushauri labda dawa gani ziendelee kutumika ili hali ya mtoto aweze kurudi, aweze kuwa salama. Lakini sisi tunaomba kuambia kwamba tutaunga mkono, hatutawacha katika hili, na tutahakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Tutakwenda nao mguu kwa mguu katika kuona sheria inafanya kazi yake. Polisi, na nimeambia kabisa nikitoka hapa, kuna muda fulani nilimwambia polisi kule nitakwenda kituoni kwenda kumuona mtuhumiwa. Kwa hiyo muda ukifika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anipe afya, nitakwenda kuona kituoni, je, mtuhumiwa yupo hayupo? Sasa hivi hayupo.
Ila ninaamini kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake, na niwaambia sina mamlaka kuliamrisha kwa sababu si katika nafasi ya kuliamrisha, lakini nilikuwa na mimi kama kiongozi wa serikali tunaweza kutoa maombi yetu kwao. Na ombi langu nimewaomba mtuhumiwa tumkute kituoni, aweko kituoni by saa 9. Kwa na muda huo ukifika, kwa uwezo wa Mungu nitakwenda kumuona kituoni. Kwa hiyo kama hatakuwa hayupo, basi tutajua tuelekee wapi zaidi. Kuna kwa mamlaka za juu, kwenye hao vyombo vya polisi, najua nao na wakubwa wao, basi tutakwenda huko. Hivi masaa 24 yote unafanya nini? Mimi ambaye si askari nikamwambia nipeleleze jambo ambalo nahisi naanzia wapi. Unajua pa kuanzia, unaanzia chanzo kiko wapi, kiini, na mpaka napata hitimisho lake. Napata taarifa tayari. Kwa nini mimi ambaye nimepewa skills zote za askari nishindwe kutimiza wajibu wangu kwa haraka, ili bado kiliona kile cha jeshi la polisi? Naomba sana tufanye kazi sote kwa pamoja, tushirikiane vizuri, lakini katika kuona watuhumiwa kama hawa na wengine wote, basi sheria ichukue mkondo wake.